Ni vitu gani au ni mambo gani yanaweza kuharibu talent tunasema, si ndio, au kipaji cha mtoto?
Mm. Kwa mtoto akikosa sapoti ya watu, sapoti ya familia na jamii kwa ujumla, kipaji chake kinaweza kikaanguka ama kikaharibika.
Kika.
Kwamba unaweza ukagundua kabisa kipaji mapema kabisa hata kabla ya miaka 15 kama utaweka attention kubwa sana kumfuatilia mtoto hatua kwa hatua, yaani ukainvest time kwa huyo mtoto kumfuatilia, ile mbegu itaanza kuchipuka, tutaona huyu mtoto anaelekea huku.
Yeah. Okay. Sehemu fulani. Tunakwama wapi? Yaani ni umaskini tunaweza tukasema, ama ni tamaa ya kitu fulani. Tunakwama wapi wazazi?
Faulu kufanya vitu vikubwa, lakini moyoni sijaridhika, yani hakuna ile raha ya mafanikio ambayo mtu anayapata. Kwa tusiangalie tu vile vitu ambavyo tunavipata, lakini tuangalie na balance nyingine za kwenye eneo la maisha. Una furaha kweli?
Mm.
Kama una furaha hujafanikiwa.
Sawa bwana. Neema anakwambia siku zote tuanze kwa kutabasamu.
Mhm.
Tabasamu linaficha mambo mengi.
Kabisa.
Tunaweza tukawa hatujala hapa lakini tunatabasamu tu. Wengine hatuna hela lakini tunatabasamu. Wengine tunawachukia watu lakini tunatabasamu.
Eh, yote muhimu.
Sawa bana. Bwana, leo nimepata bahati nzuri sana. Mimi mwenyewe naona hii ni bahati kwa sababu tumempata tena Dr. Malaki, lakini pia tupo na Neema Kayugwa.
Mm.
Nipende kukukaribisha mtazamaji wa FGA TV katika kipindi cha T-Talk, na leo mada ambayo tutakwenda kuidiscuss hapa ni mada ambayo inasema kwamba ni vitu gani au ni mambo gani yanaweza kuharibu talent tunasema, si ndio, au kipaji cha mtoto.
Mhm. Mm.
Hapa tunazungumzia zile karama ambazo wamepatiwa watoto wetu. Lakini kuna msemo unasema mtoto hakui kwa mama.
Akui ndiyo mtoto.
Hakui?
Eh.
Yaani kivipi yani?
Yaani kwa maana moja hivi kwamba mtoto kwa mama ni bado anaonekana kwa mtoto. Hata wewe sasa hivi ukienda kwa mama yako huwezi kufika pale ukaanza kusema mama za saizi, lazima utamsalimia kwa kumwamkia kama ilivyo kawaida. Lakini kuna vitu ambavyo utavifanya vile kama lazima utaenda pale labda mama njaa.
Vya kitoto? Mimi nakataa na hayo mambo bana. Kwa sababu najua watoto ni wana masuala ya kudekadeka.
Kweli mtoto kwa mama akui mwenyewe.
Hamna anakuwa.
Nikienda kwa mamangu sasa hivi ni kama mtoto.
Sasa ukisema hivyo utaharibu watu wazima, kwa sababu utakuja useme Dr.
Si haribu, kwa nini haribu?
Malaki na yeye ni mtoto.
Akienda kwa mamake, yani pale heshima ya ukubwa lazima inashuka, yani ataonekana ni bado ni mtoto kwa mamake.
Kwa hiyo unataka uniambie hivi, let's say tuseme mimi nimeenda kwa mamangu, si ndio?
Mm.
Mamangu atanitreat kama mtoto nilivyokuwa mdogo, ama atanitreat kama mtu mzima?
Inategemeana na kitu ambacho unaenda kukifanya.
Malaki, wewe unaelewa kweli?
Kwa kweli mimi sikubaliani.
Sawa bana.
Mimi sikubaliani kabisa.
Malaki anakataa anakwambia mimi sikubaliani.
Mimi nafikiri kuna mtoto na mwana bwana.
Hapo mtoto na mwana. Tena kuna neno
Kuna mtoto.
Asa hapo.
lingine, mtoto na mwana. Mtoto mwana. Tunaiwekaje hii Mr. Malaki?
Mimi najaribu kuwaza kwamba mtoto anakuwa kwa mama yake.
Ila mwana.
Mwana, mtoto anakuwa ndo anaelekea kuwa mwana sasa.
Kwa mtoto anaenda kuwa mwana.
Ehe. Ndio maana kwenye Kiingereza wanasema kuna daughter na son.
Sasa.
Mhm.
Alafu kuna children au kuna child.
Sasa mtazamaji wa FGA TV, kuna madini mengine hapa tunazidi kuyapata. Kuna son na kuna daughter. Daughter mimi naelewa, nani, sitaki kuchimba sana.
Mm.
Na son yenyewe mtaelewa. Kikubwa tu mtazamaji wa FGA TV, endelea kutoa comment yako, lakini pia endelea kupitia kurasa zetu ujue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, mada yetu ya leo tutakao discuss ni vitu gani ama ni mambo gani yanaweza kuharibu kipaji cha mtoto. Mimi nitakaye kuongozea mada ni Godlisten Michael. Tukirejea au tukiendelea kusimama kwenye mada yetu ya leo, kikubwa hapa tunazungumzia vitu viwili leo. Cha kwanza tunamzungumzia mtoto, lakini pia tunazungumzia kipaji.
Mm. Mm.
Si ndio? Sawa, ni tukisema vitu tutazungumzia vile vitu ambavyo anavifanya mtoto. Tukizungumzia mambo ni yale mambo atakayokutana nayo mtoto.
Mm.
Sasa hapo tunataka tuzungumzie vitu hivyo vitu viwili kwenye tabia pamoja na vitu ambavyo vinakuwa kwa huyo mtoto.
Au tabia.
Mm.
Kikubwa tunaamini kila mmoja ana talent au kila mmoja ana kipaji.
Yes.
Sasa kama we huna kipaji, sijajua, sijui ni kuweka upande gani, au Dr. Malaki wewe unawekaje? Kuna mtu ambaye hana kipaji kabisa dunia hii?
Hapana. Na kuna kipindi nilikuwa nikisoma mahali fulani kwenye kitabu kimoja, mtu mmoja alisema kwamba mtu mmoja huyu anakadiriwa kuwa na vipaji karibu 517.
Kila mmoja.
Na akichukua kimoja tu akitekeleza kinaweza kikafanya vitu vikubwa sana katika maisha yake.
Naomba tusiendelee. Naomba tusiendelee hapo kwenye vipaji 100 na kitu. Hii ni hatari.
500 sio mia na kitu.
Sasa ndio 100 na kadhaa.
Ukisema 100 ina maana ile 100.
Sasa we Neema, no, Neema naona unazungumzia sana.
500 weka.
Wewe una kipaji gani?
Vipo vingi.
Kimoja.
Mimi na Vipo vingi sana.
Sawa bana, nilikuwa nataka nimchangamshe Neema kwa sababu kwenye zile nilipomwambia 100 na kitu akaniambia 500. Mimi naambia 100 na kitu, naambia 500. Sawa, kwa haraka haraka tukipitia ni mambo gani ama vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha mtoto akashindwa kukuza kile kipaji chake ama kalama ambayo anayo, au ikasababisha kabisa akatoka nje ya msingi wa kitu ambacho amezaliwa nacho, tunaweza kusema.
Okay. Hapo jambo la kwanza ambalo naweza kuzungumza ni mazingira.
Mazingira.
Unajua kipaji ni kama mbegu. Yaani kama mbegu ukiweka kwenye rutuba nzuri kitachipuka na kustawi.
Ndio.
Ukiweka katika mazingira ya ukame, mbegu inakauka na inakufa. Hata kama ilikuwa ni kitu ambacho kinaonekana kinaweza kaleta matunda. Kwa hiyo mazingira, hicho ni kitu cha kwanza kabisa kinachoua kipaji cha mtoto.
Kipaji cha mtoto.
Ni sawa sawa kwa mfano mtu ana mkono wa kulia, ana uwezo katika mkono wa kulia, wewe unamlazimisha tumia mkono wa kushoto.
Mkono wa kushoto.
Kwa hiyo huyo mtu actually atakufa.
Sasa hapo kuna kitu ambacho nimekipata kwenye mkono wa kulia na mkono wa kushoto.
Mhm.
Nafikiri mtazamaji nao una kitu unaweza kuwa umepata.
Mm. Mm.
Umezungumzia mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Hii imekuwa ni tabia katika familia zetu za, tunaweza kusema za Kitanzania, lakini kwa wazazi wetu ambao sisi tumekuwa.
Mm. Mm.
Watoto wengi ambao wamelelewa na baba na mama, kuna ile namna ambayo mzazi anamlea, anamtamani mtoto wake kuja kuwa mtu fulani. Wakati yeye mtoto anakuwa hana hizo ndoto.
Mm.
Kipindi kilichopita, labda nimkumbushe tu mtazamaji, tulikuwa tunazungumzia unawezaje kugundua kipaji cha mtoto, si ndio?
Mhm. Okay.
Ehe. Tukazungumzia kule undani, mzazi ufanye nini uweze kujua kipaji cha mtoto wako ili uweze kutimiza ndoto za mtoto wako. Lakini leo tumekuja kuangalia ni mambo gani au tabia au vitu gani ambavyo vinaweza kusababisha mtoto asiweze kufikia kitu ambacho anakihitaji kupitia kipaji ambacho amezaliwa nacho.
Mm.
Mr. Malaki au Dr. Malaki amekuambia mazingira.
Mm.
Vipi kwako Neema? Maana mazingira nimeona mazingira yamechota sehemu kubwa sana.
Yeah, yamechota sehemu kubwa na ukiangalia ni moja ya sababu kubwa ambayo au kitu kikubwa ambacho kinaweza kikasababisha kwa upande wa mtoto au akifanyiwa ama kikiwa kibaya ama akimpi sapoti kinaweza kuharibu kipaji chake.
Tutakuja kudiscuss.
Lakini kingine ni sapoti kutoka kwa watu ambao wanamzunguka. Mfano tu unakuta mtoto ana kipaji cha kuimba, lakini ile jamii inayomzunguka ama familia inayomzunguka haimpi sapoti katika kukuza kile kipaji chake. Mwisho wa siku atapambana peke yake, na ukizingatia umri alionao hautakuwa ni muda sahihi wa yeye kupambana peke yake. Tunajua lazima apite katika njia tofauti, mfano aende kwa labda kwa maproducer, aweze kuandika, atafute support sijui ya kusikika. Kwa vile vitu anahitaji watu wa kumsupport. Kwa mtoto akikosa support ya watu, support ya familia na jamii kwa ujumla, kipaji chake kinaweza kikaanguka ama kikaharibika.
Kikaharibika. Sasa mimi nataka leo tudiscuss, yani tunazungumzia kuhusiana hapa, tunazungumzia kuhusiana na kipaji cha mtoto, si ndio? Lakini Dr. Malaki umetaja mazingira, umetaja support.
Support ya watu.
Sasa nataka tu discuss kupitia mazingira lakini pia na support.
Mm.
Hivi vitu viwili vinawezaje kumkwamisha mtoto akashindwa kufikia malengo yake au akashindwa kukuza kile kipaji ambacho anacho? Nikirejelea kwenye kipindi kilichopita, Mr. Malaki uliniambia kwamba mtoto mpaka aweze kugundulika, kwa mzazi aweze kugundua mtoto ana kipaji ni kuanzia miaka 15 na kuendelea, si ndio? Sasa tumezungumzia mazingira. Mazingira tunawezaje kuyafanya yakaweza kuua kipaji cha mtoto au yanaweza yakajenga kipaji cha mtoto? Na kama yakiua, ni nini tunaweza tukafanya ili kumsaidia mtoto?
Mhm. Kwanza tu nizungumze kwa hapo kwamba unaweza ukagundua kabisa kipaji mapema kabisa hata kabla ya miaka 15 kama utaweka attention kubwa sana kumfuatilia mtoto hatua kwa hatua, yaani ukainvest time kwa huyo mtoto kumfuatilia, ile mbegu itaanza kuchipuka, tutaona huyu mtoto anaelekea huku.
Yeah. Okay. Sehemu fulani.
Ila sasa ambacho kinakuja kukwamisha hao watoto ni kwamba hasa mtoto anapochagua njia au anapoanza kuelekea kwenye njia ambao hatujaizoea sisi wazazi.
Yeye mwenyewe.
Sasa mtoto akianza tu kwenda kwenye kitu, kwenye njia ambayo hatujaizoea sisi tunaona hawezi kufanikiwa huku, hawezi kufanikiwa.
Hawezi kufanikiwa.
Kwa hiyo sasa tunajikuta sasa tunalazimisha aende huku. Hayo ni mazingira. Hayo ni mazingira. Au tunamsukuma kwenye mfumo fulani ambao unaua sasa kile kitu alichokuwa nacho.
Anacho.
Na unakuta wakati mwingine kama kile ambacho nilikisema pale mwanzoni ya kwamba unakuta wazazi kuna ndoto na sisi tulikuwa tunazo. Sasa hatujazitimiza, tunataka tu watoto atimize kitu ambacho sio.
Tunatamani mtoto wetu atimize.
Kama mzazi tunasema angalau a regret, achukue muda wa majonzi kwamba sijatimiza kwenye maisha yangu hili na hili, kwa hiyo napaswa niliachilie. Kwa mazingira yanazungumza vitu vingi. Kwa mfano, labda tuseme labda ni mchezaji wa mpira, si ndio?
Nguvu zake amezidirect kwenye miguu, kwenye kucheza.
Yeah. Ndio.
Sasa we unamweka sehemu ambapo hakuna kiwanja, hakuna mpira nyumbani,
Yeah. Ndio.
Mm.
hakuna mpira nyumbani, haangalii wengine wanavyocheza,
Mm.
Yeah.
Mm.
atakuwaje sasa?
Mm.
Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwa hiyo atakuwa ni ana kipaji lakini kina ulemavu, yani
Mm.
Kina ulemavu, yeah.
hakiwezi kufanya kazi yoyote.
Kipaji anaweza akawa na kipaji lakini kipaji kikawa kina ulemavu, kisizae matunda
Mm.
Yeah.
kwa mtoto. Neema, tukihamia kwenye sapoti.
Mm.
Tumeongelea kwamba hapa Mr. Malaki tunataka tuone kama yupo sahihi ama sio sahihi, si ndio? Tunahamia kwako kwenye sapoti.
Mm.
Umesema sapoti ni muhimu sana kwa mtoto ili kuweza kutimiza kile kitu ambacho anacho, karama ambayo amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, si ndio?
Yeah. Mm.
Sawa. Tunaposema kwenye upande wa sapoti, mzazi alitamani kuwa dokta, akashindwa, akatamani mtoto wake awe dokta.
Mm. Mm.
Kupitia hiyo sapoti anaweza kufikia kuwa dokta au anaweza akasababisha mtoto kuwa kile kipaji ambacho anacho.
Hapo kuna machaguo mawili, ukiangalia yeye hakufanikiwa kuwa daktari na anataka mwanaye afikie zile ndoto za kuwa daktari.
Ndio. Ndio.
Wakati huo huo unakuta mwanaye hayupo kwenye hizo ndoto za kuwa daktari. Atamfanikisha mwanaye awe daktari, lakini atakuwa ameua ndoto ya mwanaye kuwa injinia.
Kuwa engineer.
Umeona kitu kama hicho? Kwa maana mimi mtoto binafsi nitakuwa na ndoto yangu ya kuwa injinia ama na kipaji cha uinjinia, unaelewa? Unakuta mara nyingi nacheza na magari, nachezea udongo, najenga nyumba. Hasa kile kipaji changu ambacho niko nacho cha kuwa injinia labda wa majengo, mama yangu akaja akanitengeneza kuwa daktari, nitafanikiwa kuwa daktari. Wakati huo huo nitakuwa nimeua ndoto yangu ama kipaji changu cha kuwa nani? Injinia. Kwa hiyo vitu vinategemeana kwenye sapoti.
Engineer.
Atakuwa amenisapoti kwenye upande wa kuwa daktari na atakuwa amefanya kazi yake kwa upande wake. Lakini atakuwa amekuja sasa kuua kile kipaji changu cha mimi kuja kuwa injinia wa majengo. Umeona kitu kama hicho? Kwenye upande wa sapoti ni kitu kikubwa ambacho wazazi wanatakiwa kukiangalia sana ili kutokuvunja vipaji vya watoto wao, ni kuwapa sapoti kwenye eneo lolote ambalo mtoto anahitaji kulifanya. Kwa sababu usipompa sapoti, tunajua mtoto ni tegemezi la familia pamoja na wazazi. Kwa hiyo asipopata ile sapoti kubwa ambayo anaitegemea, hata tukija kwenye masomo, umeona? Kwenye masomo mtoto asipopewa sapoti, unajua masomo nao ni kipaji, kusoma ni kipaji kikubwa. Ndio maana tunaingia darasani ndio lazima mimi naamini kusoma ni kipaji cha mtu.
Kumbe kwa mimi kusoma ni kipaji.
Kuna watu wameishia darasa la saba, wengine wameacha shule, sio vitu vyao kusoma, ameenda kutafuta kitu kingine. Ndio.
Bwana we. Ukisikia hivyo sio vitu vyangu. Ni kutoka kwa Neema.
Kusoma sio vitu vya kuna kila mtu.
Sawa. Kwamba kusoma sio vitu vyangu.
Yeah.
Sasa sisi wazazi tunakwama wapi kumlazimisha mtoto kufanya kitu ambacho kipo nje na uwezo wake au kipo nje na matamanio yake?
Mm.
Tunakwama wapi? Yaani ni umaskini tunaweza tukasema, ama ni tamaa ya kitu fulani. Tunakwama wapi wazazi?
Kabla ya kwenda kwenye tunakwama wapi, ni bora tukazungumza kwamba tunaposema mafanikio haimaanishi tuwe na vitu, tuwe na fedha na nini.
Mm.
Umeona? Unaweza ukawa na vitu lakini na huzuni. Ndio maana unaona kuna matajiri wanajinyonga.
Mm.
Kwa hiyo huyu mtu hajafanikiwa kwenye eneo fulani. Kwa hiyo tunaposema mtu amefanikiwa au yuko balanced katika maeneo mbalimbali.
Yote.
Nikikupatia mfano, kwa mfano kuna daktari mmoja wazazi wake walilazimisha awe daktari, akasoma kweli, akasoma akawa kweli the best doctor.
Mm.
Umeona? Lakini siku ile anatunukiwa tuzo za kimataifa analia tu, umeona? Wanamuuliza kwa nini unalia? Akamwambia mimi walinilazimisha nisome kitu ambacho sio. Umeona? Hasa wakamuuliza wewe ulikuwa unataka uwe nani sasa? Ulikuwa unatamani kuwa nani? Yeye akasema yani mimi nilikuwa natamani kuwa mwanamuziki. Umeona?
Umeona sasa.
Wazazi wangu walinilazimisha kufanyaje? Kusoma kitu ambacho sipendi kabisa.
Kusoma udaktari ya.
Kwa hiyo lakini nimefaulu kufanya vitu vikubwa, lakini moyoni sijaridhika. Yani hakuna ile raha ya mafanikio ambayo mtu anayapata. Kwa tusiangalie tu vile vitu ambavyo tunavipata, lakini tuangalie na balance nyingine za kwenye eneo la maisha. Una furaha kweli?
Mm.
Kama una furaha hujafanikiwa.
Hicho ni kitu kingine nimekipata kutoka kwa dokta, anakuambia kama una furaha ujue hujafanikiwa.
Hujafanikiwa.
Da, sasa mimi nilikuwa najipa moyo labda ile majonzi yangu, uchungu wangu ni moja ya kupiga hatua ya kupambana ama kupambania kipaji changu, lakini naambiwa kumbe da ni kazi bure.
Hapana. Mm. Kama huna furaha, mafanikio ya unapoteza muda ya kweli.
Nilikuwa napoteza. Ni sawa sana kumpigia mbuzi gitaa. Kwa kweli mtazamaji wa FGA TV, naona muda wetu wenyewe unazidi kutupa mkono, lakini hapa tuna madini mengi mengi na vitu vingi tunavizungumzia. Lakini tulikuwa na Mr. Malaki hapa ambaye ni dokta, tumemkaribisha kwa mara nyingine tena na natumaini ataendelea kuwepo na kuwepo kwa ajili ya kutupatia elimu juu ya Sisi unajua sisi tunatamani kupata vitu mbalimbali sisi watazamaji, si ndio?
Ya.
Ndiyo.
Lakini pia nafikiri Neema kuna kitu umekipata.
Yaani nimekipata, mazingira yanaweza kusababisha kipaji cha mtoto kuanguka ama kuporomoka, lakini support pia.
Ila mimi nilichokipata kusoma sio vitu vyangu. Hivyo ni vitu vya watu wengine. Haya ni maneno ya Neema. Bwana, nikukaribishe tena kwa siku nyingine tena uweze kuwa nasi katika kipindi cha TTalk. Mimi niliyekuongozea kipindi ni Godlisten Michael. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.